Kiongozi vipi?
Fresh tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Fidel Ndibaza.
Unaona wewe ni mmoja wa mashabiki waliokuja kushuhudia Simba yako hapa.
Naam.
Unaionaje michuano hii ya SportPesa?
SportPesa michezo ni mizuri sana. Timu zimejiandaa na zinaonyesha uwezo.
Unaona wenzenu wametoka jana, leo Simba mnacheza na FC Leopards. Mnaweza mkashinda?
Simba kama vile inashinda leo.
Hebu kitu gani kinakufanya ujiamini hasa katika mchezo wa leo?
Kwanza Simba na kikosi kizuri na kina uzoefu na kina watu wengi sana ambao wana uweza. Kwa hiyo hiyo ndio inanipa matumaini kwamba Simba tunashinda bila wasiwasi wote.
Mnaweza mkachukua milioni 70?
Kama kawaida tunazichukua mita 70.
Hebu nitajie kikosi cha kumua FC Leopard Mkenya leo namuua hapa Taifa.
Unataka 1 mpaka 11. Goalkeeper Aishi Manula, fullback Zana Kolbal, 3 Mohamed Hussein Tshabalala, 4 pale anacheza James Kotei, center kama kawaida kuna mgeni mmoja hapa tumempata kutoka Ghana huko. Jina silishika vizuri. 6 Mkude, wingi ya kulia kuchama, 8 pale Stan Niyonzima. 9 pale anaanza Emmanuel Okwi, 10 pale nadhani hata akianza huyu nani huyu Mo Ibrahim sio mbaya. Kikosi kizuri kabisa.
11.
11. 11 pale nadhani hapa kuna mmoja anaweza kacheza hata nani? Hata Kotei anaweza, huyu nani huyu Kagere anaweza kaanza, kocha mmoja atakuwa mpanga list yake, lakini kikosi ni kizuri tu.
Shukrani sana.
Tunashukuru.
Bwana kiongozi vipi?
Safi.
Wewe ndo nani mzee?
Naitwa Msafiri.
Unaionaje mechi ya leo hapa katika uwanja wa Taifa, Simba Sports Club dhidi ya FC Leopards kutoka Kenya?
Sijajua kwa sababu mechi zote tunakuja hapa zimejipanga kwa ajili ya kufuzu hii michuano, ila Simba tumejipanga kutokana na kikosi chetu tunaweza tukafuzu. Mpira ni dakika 90, hatujajua kitatokea nini.
Unatamani leo mshinde ngapi?
Natamani tufunge hata 3, 2, sio mbaya.
Wafungaji ni wakina nani?
Mfungaji pale kuna Emmanuel Okwi, kuna Kagere.
Lakini kumbuka mna michuano mikubwa, wachezaji wanaweza kaumia kwenye mechi hizi za SportPesa.
Hiyo ni kawaida kutokana na mchezo, unaweza kachezwa vibaya au kachezwa vizuri. Kwa hiyo hapo ni mipango ya Mungu.
Shukrani.
Asante.
Bosi, tunauona huko. Bwana ni mshabiki wa Simba ama ni wewe ni umevaa tu jezi?
Sio shabiki tu, ni shabiki, mpenzi, mwanachama, vyote vyote.
Unaionaje Simba hii ambayo inacheza hapa leo katika uwanja wa Taifa? Inaweza kupata ubingwa ama inaweza
Inaweza tu, ubingwa tunauchukua sana.
mnauchukua Kumbuka hata michuano ile ya Mapinduzi mlisema hivyo hivyo.
Ni kweli, lakini kwenye michuano ya Mapinduzi kidogo ratiba ilikuwa imebana. Ila kwa sasa hivi kikosi chote kipo na ratiba iko vizuri. Kwa hiyo kikosi kiko vizuri, tutashinda.
Leo ngapi leo?
Leo 3-0.
Unamwamini sana mwalimu?
Sana sana. Yule profesa wa mpira, yule profesa namwamini.
Leo mnashinda goli ngapi?
Leo 3.
3-0.
3-0 leo.
Wafungaji ni wakina nani?
Wafungaji yeyote anaweza kufunga. Uzuri wa Simba yeyote anafunga. Kuna Okwi, kuna Kagere, kuna Kichuya, wanaweza wakafunga.
Lakini hawa FC Leopards wapo kwenye ligi nzuri kule nchini Kenya. Ligi yao ni nzuri na bora.
Ndio, na ni timu bora, lakini Simba ni zaidi ya unavyofikiria. Simba ni timu bora Afrika Mashariki na Kati.
Kwa hiyo tutarajie mchezo wa aina gani wewe kama shabiki?
Mzuri. Mchezo utakuwa mzuri na nina imani na marefa atakuwa fair, mchezo utakuwa mzuri.
Kabisa.
Sana.
Mnawapiga?
Wale tunapiga.
Hawachomoki bongo.
Hata kidogo. Kombe linabaki hapa. Mwaka huu Simba na Everton wanacheza Hapa.
Wanacheza hapa. Hapa Taifa.
Kama kawaida.
Wewe kama shabiki unanena hayo?
Yaani mimi nasema, yani sio kama naamini ninachokwambia. Kweli, serious.
Shukrani sana.
Asante sana.
Kiongozi unaitwa nani?
Mimi naitwa Bwana Babu Ali, naitwa Babu Ali au bin Matari.
Umetokea sehemu gani?
Natokea maeneo ya Kariakoo na support Simba Sports Forever au makomando wa Simba.
Unaionaje Simba hii ambayo ipo katika michuano ya SportPesa?
Katika mashindano ya SportPesa timu zote zilizowekwa humu kuna zile za afadhali na potelea mbali, lakini kwa Simba naiona ina afadhali kuliko timu za humu. Kwa sababu Simba mpaka sasa hivi kwa sisi wapenzi ni timu ambayo inacheza mpira wa kisasa, japo kuna bahati kama mbaya tulioipata juzi huko Kongo kupigwa goli 5, yale ni matokeo ya mpira, lakini hamna timu ambayo itaweza kupambana na Simba.
Msimu uliopita katika michuano ya SportPesa mlifika fainali. Leo hii michuano imekuja nyumbani Tanzania. Wewe kama shabiki ulikuwa una matarajio gani na timu yako?
Kwanza nawashukuru SportPesa kutuletea mashindano haya yafanyike Tanzania, kwa sababu sisi wa Tanzania wenyewe sisi wapenzi wa mpira, yani automatically. Kwa maana hiyo ina maana mashindano yameshafika hapa, ina maana kutakuwa kuna hamasa kubwa sana kila hatua tunavyosogea, ina maana na watu watazidi kujaa uwanjani kuja kuishangilia timu yao ya Simba kwanza.
Unaweza ukanitajia kikosi cha kumua FC Leopards hapa katika uwanja wa Taifa?
Na Simba goalkeeper atakuwa Aishi Manula, nambari 2 Zana Coulibaly, 3 Mohamed Hussein Tshabalala, nambari 4 atacheza kuna mtu mmoja anaitwa jina moja gumu sana Lamine Mbalou kutoka huko wapi huko, maana bado sijamclaim. Sentafu Pasco Wala au Sultani. Nambari 6 pale anacheza James Kotei, pembeni ubavu wa kulia kule tunamweka mtu mmoja anaitwa Emmanuel Okwi. Umeona? Nambari Nambari 8 au sio bwana, anacheza pale Chama. Nambari 9 atacheza mtu mmoja naye anatoka na Ghana yule. Maana naona kidogo iko yaani wale watu nimwangalia clip zao wako vizuri balaa.
Wachezaji wapi hao?
Namba 10 Meddie Kagere, 11 nani pale Kichuya.
Ngoja, shukrani sana kiongozi. Vipi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Imam Jafari.
Bwana, wewe ni mshabiki wa Simba au umevaa tu nguo hii?
Mshabiki kindakindaki.
Unaionaje Simba hii katika michuano hii ya SportPesa?
Nzuri, Simba iko vizuri.
Uzuri wake uko wapi?
Mimi najua kikosi changu kipana kwanza, afu kipo vizuri.
Ndugu zenu baada ya jana kutoka na wao wamesema na nyinyi leo safari yenu mnaaga leo.
Wewe huwezi kutufananisha na wale. Wale washatobolewa kwanza. Sasa hivi watu wa kutobolewa tu wale.
Wale ndugu zenu.
Wale wanatobolewa tu.
Oh, hata wakikutana
Yaani hata walikutana na mawe wanatobolewa tu.
hamna kitu.
Hamna kitu wale.
Bwana, leo goli ngapi leo?
Leo tutataka goli hata tatu tu fresh.
Unajua wafungaji.
Wafungaji? Wafungaji pale kuna Chama. Kuna Kagere pale.
Nadhani umeona wachezaji wapya waliokuja katika klabu ya Simba. Wanaweza kaisaidia Simba?
Bado wale sijaona kwenye clips zake, sijaangalia. Nataka niwaangalie leo.
Shukrani sana.
Asante.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.